Naye mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hapa ni Alobo Vibes TV. Bado tunaendelea kuvaibika. Leo tupo, kesho hatupo, na kwenye exclusive interview nipo na management ya Founder TZ, lakini pia pale kati amekaa Founder mwenyewe. Zedi, mambo vipi?
Shwari kama kaa unyama sana sana sana.
Sure. Kawa. Mishe zile zile maisha naye. Mzee. Kutoka kwenye kumsimamia dogo kama supporter na kuwa manager. Hii ikoje?
Hiyo hapo iko poa kwa sababu unajua tulikotoka ni mbali sana, mbali sana tena sana.
Okay.
Nawashukuru media zote za hapa nyumbani kwetu kwa sapoti kubwa ambao waliotugeia.
Okay.
Swala la umeneja hapo ndo kama hivi unavyoliona, sawa eh?
Okay.
Ndo kama hivi mnavyoliona kwa sababu hakuna mtu yote ambaye anaweza kufanya kazi awe mkubwa awe mdogo bila kuwa na usimamizi.
Okay.
Hata yule Mondi unayemuona pale, sawa eh?
Right.
Mondi unayemuona pale ana usimamizi.
Okay.
Ila nakumbuka kuna kipindi fulani niliwahi kukuambia watu wengi wanashindwa kutofautisha. Kuna bosi, kuna meneja, kuna supporter, kuna promoter.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unayoiona hapa ni management.
Right.
Sawa eh?
Okay.
Management.
Ni management.
Management.
Right. Lakini mliingia kwenye mitandao ya kijamii wewe kama Z Sound, lakini pia Spade pia aliwahi kuongea na mdogo wetu pia naye aliwahi kuongea akisupport akihitaji management, na wewe ulikuwepo.
Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Ile ilikuwa ni kwa nini? Na kwa nini leo hii Z Sound imekuja kufahamika kama manager?
Mi toka kitambo tu niseme kwamba nilikuwa meneja.
Right.
Labda hivi hivi, hebu nikuulize kwanza. Ngoja nikuulize kitu. Nikuulize kitu. Hebu nielekeze meneja kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili.
Manager ni mtu ambaye kwa upande wangu, uelewa wangu, ni mtu anayesimamia jambo.
Okay.
Right.
Yeah. Kwa toka muda mrefu mimi nilikuwa ni meneja. Ina maana nilikuwa ni msimamizi wake. Na hadi leo.
Mpangiliaji.
Yeah, na hadi leo mimi ni msimamizi wake.
Yeah.
Pia mpangiliaji wake.
Okay.
Nampangilia, namsimamia, tunamsimamia kama hivi ya ili mradi mziki wake uweze kwenda viral kama hivi unavyokwenda, kwa sababu ukija kuzingatia au bado kijana mdogo.
Right.
Umri wake ni mdogo sana, lakini ana kipaji kikubwa. Yeah. Kwa issue ya kusema kwamba kuhitaji wawekezaji bado ipo pale pale. Sio kwamba tumelizika. Hatujarizika bado. Yeah, issue ya wawekezaji tunawahitaji sana.
Bado mnahitaji.
Yeah.
Wamekuja wasanii wengi kama Founder, right?
Ndio.
Na walio wengi wanauelewa zaidi kwenye haya mambo ya muziki zaidi ya vitu vingine, sawa?
Ndio.
Lakini walikuja kama yeye wakafanya vizuri, wakatrend, wakaongeleka, lakini walizima ghafla. Upande wenu tarajeni?
Kuzima kwa msanii ina depend na waliokuwa wanamsimamia, haswa kwa watoto wadogo kama, kwa vijana wadogo kama, inatokana na wasimamizi wake. Mikakati ipi au miundombinu gani ambayo wameiweka kwa ajili yake. Mimi naamini kwamba issue ya Founder kuja kuzima, I say sitarajii hicho kitu. Sitarajii hicho kitu. Founder atazidi kuwepo kama Founder, na mafansi kama wanavyomkubali Founder wazidi kumkubali kama wanavyomkubali.
Right.
Kwa hiyo swala la Founder kwamba kuzima kutokana labda na management sio kweli, labda kutokana na mashabiki wenyewe, lakini sina imani kama mashabiki pia watamwangusha Founder.
Yeah.
Management tutasimama kama management, lakini pia mashabiki wasimame kama mashabiki. Ya, nategemea kwamba tutafika viral mbali sana.
Right.
Ndio.
Kabla ya kumjua Zedi ambaye ni manager, before nilikuwa namjua Zedi ambaye ni msanii.
Ndio. Yeah.
Vipi? Narudi kwenye pilika pilika zile za uimbaji au ndio hivyo nini umeamua kuwekeza kwenye umanager? Bye bye mambo ya kuingia studio na kufanya kazi.
Bado mimi mwimbaji.
Right.
Bado naimba. Sema tu ndo hivyo kwenye, nakumbuka tena kuna kipindi fulani nilikuwa kufanya interview na wewe, exclusive na wewe, nikakuelekeza kuhusu hili swala. Ya, sema kwenye mazingira ya kuimba bado kuna mipango yangu ambayo mimi mwenyewe najua. Najiseti vipi, najua kwamba ikifika muda fulani nitafanya kitu fulani, kwa mazingira yangu ya kuimba yapo mbeleni. Nitafanya. Yeah, nitafanya.
Right.
Yeah.
Poa. Na kwenye press conference ambayo imefanyika siku ya leo, mmeongelea sana swala la show ya mdogo wetu ambaye ni Founder TZ itakayofanyika tarehe 30 za mwezi wa 9.
Okay.
Okay. Mkawa mmeongelea pia swala la Kadi, michango, sijui mwisho tarehe 20 na ngapi?
20 mpaka tarehe 25 kwani kwa nani sana, yani labda wale ambao watakaochelewa sana.
Tarehe 20.
Lakini pia inawezekana kwa wale ambao watakaochelewa kabisa, inawezekana hata hizo tarehe 20 labda tukikamilisha kiasi cha watu tunachokitaka sisi,
Right. Okay. Tarehe 20 za mwezi wa 8, mwezi wa 9.
tutakuwa tu, yani tutakuwa mwezi wa 9 tarehe 20. Yeah.
Right.
Yeah.
Matarajio yako ni yapi kwenye show?
Oh, naamini Founder TZ ana mafansi wengi.
Right, okay.
Na naamini mafansi wengi wanasubiri kitu kizuri kutoka Founder TZ, vitu vizuri. Ya, na kati ya vitu vizuri hicho hapo, na naamini kwamba kitakuwa ni kikubwa.
Right.
Ya, na kitakuwa ni kizuri kabisa kwa sababu maandalizi ni makubwa. Mazuri ni mengi sana ambayo yameandaliwa. Kwa natarajia kwamba hicho kitu kitakuwa ni kikubwa mno. Kwa wenyewe tu wakae attention kusubiri na wawai sana kwenye swala la kadi. Na yani hili swala wazingatie kwamba wawai sana kwenye swala la kadi kwa sababu kadi ni chache kiukweli. Tumesema pale kwamba hatutaki jau youth center, tuhitaji jau kwa sababu show nyingi hapa nyumbani zinaharibika kwa sababu ya ujau ambao unakuwa upo center.
Yeah.
Unakuta watu wanachukua watu wengi aliyakuwa center yetu ndogo. Sawa. Kwa nitawasisitiza kwenye swala la kadi kiukweli wawe chap sana, kwa sababu labda huenda wengine tutalaumiana, tutalaumiana labda atasema sijui Spedi anavimba au Zedi anavimba au labda watu wa Masifa Entertainment labda wanavimba watoi kadi tena, umeona.
Right. Yeah.
Lakini itakuwa labda tushakamilisha kiasi cha watu tunachokitaka.
Okay.
Yeah.
Tarehe 30 za mwezi wa 6, day ambayo za mwezi wa 6, day ambayo Nyago alizindua EP ya Mwana wa Fizi.
Wa 9. Okay. Okay.
Nilimuona Z Sound, lakini pia nilimuona Speed Beat na nikamuona mdogo wangu ambaye ni Founder TZ.
Okay.
Hawakupenya ndani, waliishia nje. Tarehe 30 hizo hizo za mwezi wa 9 sasa tutegemee washikaji ambao walikuwa wamehusika kwenye uzinduzi wa EP ya Mwana wa Fizi wakitamani kuwepo pale, ni wamekaribishwa au ndo ile ukifanya unyama tunakufanyia unyama?
Ndio. Okay. Mimi kwanza katika maisha yangu huwa ni mtu ambaye silipizi mabaya kwa ubaya.
Right.
Cha kwanza. Ya, napenda sana kulipiza mabaya kwa mazuri. Huwa siweki sana ubaya, na mimi mtu akinikosea huwa anajisikia vizuri mpaka nimuelekeze, nimwambie mwanangu umenikosea hapa na hapa, tuyamalize kishikaji. Sababu mimi napenda kuishi kama mwanaume, sipendi kuishi kama dem. Unajua wanawake ndio watu ambao wanaweka vinyongo moyoni. Kwa hiyo mimi hayo mazingira ya kuweka vinyongo mwanangu mimi sinaga. Ukinizingua na kuchana, unanichana tunaenda. Kwa naamini kwamba lile swala la mshikaji lilishiaga pale pale. Lilishiaga pale pale, lakini sijamlaumu sana yeye, nimelaumu uongozi. Ndio kitu ambacho pia tutahakikisha kwamba kwenye show ya Founder TZ lisiwepo.
Mtu ambaye atalipia
Yeah. Yaani mtu ambaye atalipia kadi hawezi kubaki nje bro. Yaani hawezi, lazima aingie. Naam?
kadi zikiwa nyingi,
Kadi hazitakuwa nyingi. Kadi hazitakuwa nyingi. Yaani hazitakuwa nyingi kadi. Kadi ni zile ambazo
idadi ya watu haitaki kuzidi wangapi? Idadi ya watu ambao wanatakiwa wawepo pale Youth Center haitaki kuzidi wangapi?
Tuta hilo swala lipo kwenye utafiti. Ya, kwenye utafiti hilo swala ina maana ni kujua kwamba mle center mnahitajika, yani watu ambao wanaweza kujaa mle center. Sawa, ambao wanaweza kujaa mle center. Ndio watu ambao yani hizo kadi utakazoziona kwamba zimegawika mtaani, ujue ndio kiasi cha watu ambacho kinakizi ile center ina uwezo wa kubeba hao watu. Yeah.
Okay. Na tuongelee kidogo swala la collaboration.
Ndio.
Kuna wasanii wengi sana ambao wanatamani kufanya kazi na mdogo wetu ambaye ni, lakini walikuwa wamekosa sehemu ile ambayo labda na wanaweza kapeleka ombi lao, mimi nampataje mdogo wangu tufanye kazi.
Ndio.
Sawa. Una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Kwanza sio kwamba walikuwa wanakosa. Walikuwa wakosi.
Right.
Kwa sababu wanajua hakuna asiyejua kwamba ukimuona Zedi unamuona Founder. Hakuna asiyejua kwamba ukimuona Spedi unamuona Founder.
Lakini kuna baadhi ambao tumewaona kwenye comment. Mtu anakuja na comment pale, napataje collab na huyu? Sijui comment mnazipata vipi?
Okay. Yeah, comment nazipata na sana sana kuna nani, ukiangalia pia kuna watu ambao mimi nawajibu kwa pale. Ukizingatia kuna watu ambao nawajibu, kuna namna naandika namba yangu pale ya ili kwamba waweze kunifuata ni Bobo, na baadhi yao wananifuata. Ya wanakuja kuongea na mimi. Lakini kwenye swala la kolabo Hivi soon tutaruhusu, lakini tulikuwa bado hatujaanza kuruhusu collab, lakini hivi soon tu karibuni tutaruhusu masuala ya collab. Yeah.
Spade, mambo vipi?
Kama kawaida.
Sure.
Sure.
Harakati nini? Maisha yanaenda kama kawaida.
Nyama ndugu yangu. Yanaenda, Mungu anasaidia.
Spade beat on this wale.
Yo yo yo.
Okay. Una muda gani kwenye kazi yako?
Muda sijui.
Right, hujui. Kama miaka 3, 4.
Muda mwingi yani sina uhakika.
Hauna hakika.
Maana mimi ni mtu ambaye nimeanza hizi kazi kitambo sana.
Right.
Ila nilikuwa bado ile sijaanza kiundani zaidi. Kwa hiyo watu wamekuja kunifahamu nyuma nyuma ndo kama hivi.
Okay.
Ndio nijifahamu.
Umefanya ni support ya kwake Founder TZ, lakini pia umefanya nitatokaje ya Founder TZ, okay? Na kwenye press conference pale uliahidi kuwa tarehe 30 za mwezi wa 9, okay? Kuna magoma kama mangapi ambayo yataongezeka? Tutarajie ngoma zote ambazo Founder atazifanya zitakuwa zimefanyika ofisini kwako, ambaye ameproduce ni Spade au kuna mixing fulani ambayo itafanyika ni kuwachukua maproducer wengine tofauti na Spade?
Ya niseme ni mimi mwenyewe. Unajua ushirika tunapenda na maproducer, lakini kama itawezekana itakuwa iko hivyo hivyo.
Okay.
Maana mimi ndo producer wake, official producer wa Founder TZ.
Right.
Kwa hiyo hiyo haipingiki.
Okay.
Yeah.
Haipingiki.
Yeah.
Founder unamuona wapi baada ya miaka 5?
Da, mbali sana.
Okay.
Labda tufe tu. Lakini mbali sana.
Yeah. Maproducer ninyi ni watu ambao mnauelewa kwenye uimbaji na ofisini kwako wanafika wasanii tofauti tofauti, okay?
Yeah.
Utofauti upi ambao umeugundua ndani ya Founder? Yaani vipengele kama vitatu hivi ambavyo unahisi wasanii wengine hawana.
Yeah, niseme Founder TZ ni msanii ambaye anajitegemea yeye kama yeye.
Okay.
Unajua kuna zile kauli ambazo mtu anasemaga yani sauti ya kawaida sio sawa na sauti ya kwenye studio, lakini Founder TZ unavyomsikia live na ndio hivyo hivyo utakavyomsikia kwenye nyimbo.
Right. Okay. Yeah.
Kwa hiyo huo ni utofauti mkubwa ambao yeye anao tofauti na wasanii wengine.
Okay.
Ukiangalia tena Founder TZ ni mtu ambaye yuko makini sana, ukimsikia yani yupo makini sana kwenye nyimbo zake, yani sio kama yule mtu labda anahofia kijambo fulani.
Yeah. Okay. Right.
Kuna mtu anaimba anahofia.
Okay.
Lakini yeye kiukweli ni mtu ni dogo ambaye anajiamini kutokana na licha ya umri wake ni mdogo, lakini anajiamini sana.
Yes. Right.
Yeah, kitu kama hicho. Na kingine Founder TZ kwenye session sio msumbufu.
Yeah. Right.
Yeah, ni dogo ambaye tunaenda naye straight. Tunafanya.
Yeah.
Yeah.
Tatu.
Ndio tatu hiyo. Sasa nataka nyingine ipi?
Okay, poa. Lakini tukiachana hilo, ushafanya naye kazi mbili, right? Amekuwa ni kijana wako ambaye mna uzoefu nini. Kwenye hizi kazi mbili ambazo ulimfanyia, kuna back vocal ya Speed ambayo imehusika kwenye hizo kazi?
Hizo kazi
Yeah.
yeah, nahisi ni kwenye chorus ya Nitatokaje.
Right.
Nitatokaje pale kuna back yangu niliweka kutokana huu ni dogo, hawezi akakoroma, yani ile bass anakuwa hana.
Yes. Right. Yeah.
Kwa hiyo nimemuingizia sauti moja ya bass kwenye chorus ya Nitatokaje.
Okay. Right.
Kwa hiyo na imani ni hicho tu.
Mmetuahidi kuwa kwenye press conference mmeongelea swala la hawa ambao wanatumia jina la Dogo kama njia ya biashara, tofauti na account ambayo sisi tunaijua. Kuna zile account fake kuwa muda si mrefu mpo kwenye mchakato nini, kuna jambo ambalo litatokea.
Yeah.
Tutegemee ni lini tutamwona Founder mwenyewe huko YouTube, lini tutamwona Founder mwenyewe TikTok, lakini pia lini tutamwona Founder yeye mwenyewe kwa Instagram?
Yeah, niseme soon tu, maana na imani kazi yake kesho inaachiwa, na imani mtaona mabadiliko makubwa, maana hakuna mtu yeyote atakayechezea hiyo video, itakuwa ni yenyewe tu, hakuna mtu yeyote.
Yeah. Okay. Right. Okay.
Licha kunaweza kuwa na watu ambao wako juu yetu kiuwezo kwenye hayo mambo ya kuchokonoa, lakini nao pia tutawashughulikia.
Yeah. Okay. Right.
Kwa hiyo kama wanaweza kuwa wanatusikia, wanatakiwa waache tu, ili mradi labda watakuwa wanajisumbua na haribu bando kama hivi.
Lebo yako inaitwaje?
NDP brand.
NDP Brand.
Yeah.
Kwenye cover za mdogo wetu ambaye ni Founder TZ, NDP Brand inahusika pale juu.
Yeah.
NDP Brand ni lebo au ni jina tu ambalo umeamua kulitumia?
NDP brand naweza nikasema ni tunatumia kama brand tu, lakini sio kama lebo, lebo kama lebo hapana.
Okay. Okay.
Niseme NDP brand inakusanya vitu vingi.
Yeah. Right. Okay.
Inanikusanya mimi, inamkusanya Founder, inamkusanya Z Sound.
Yeah.
Maana ukisema NDP tu peke yake pia kuna OVS Production ambayo tupo nayo pamoja, yani tunashirikiana wote.
Yes. Right.
Kwa hiyo naweza nikasema sio yenyewe kama yenyewe.
Yeah. Okay.
Yeah, sio lebo, ni kama tuseme labda ni kama kundi tu.
Right.
Yeah.
Okay. Baada ya mdogo wetu ambaye ni Founder TZ, tutegemee NDP Brand kumchukua msanii mwingine wa ziada?
Sisi tunasupport vipaji.
Okay.
Cha kwanza hicho, na tunahitaji wasanii ambao
wanajiweza, licha sio wale ambao wanajaribu.
Right.
Ndo kama Founder tumempata, tumemtengeneza mpaka sasa hivi mnavyomsikia. Na imani NDP Brand ikisema labda imlete msanii mwingine, atakuwa labda ni mbaya zaidi ya Founder TZ.
Mhm. Yeah. Okay. Yes.
Hawa atakuwa kama Founder TZ, ni kama hivyo.
Right. Okay. Ni kipi ambacho hatukijui kuhusiana na show ambayo itafanyika tarehe 30 za mwezi wa 9 ya kwake Founder TZ?
Cha kwanza niseme itakuwa ni show ambayo iko kitofauti sana.
Right.
Licha ya kutokuwa utofauti mkubwa, lakini kuna yale mapungufu ambayo yanatokea kwenye show baadhi.
Okay. Yes.
Kama namna ulivyosema show zingine tulikaa nje, vitu kama hivyo.
Right. Okay.
Sidhani kama vinaweza vikatokea, maana tumejipanga, tuko na Masifa Entertainment inahusika kwenye maandalizi, na imani wamejipanga na wenyewe wata play part yao kama wao, na sisi tuta play part yetu kama sisi.
Mhm. Yes. Right. Okay. Mhm.
Yeah.
Show nyingi mara nasikia yaani kuna majina fulani ambayo wanabatiza show zao. Show ya Founder inaenda kwa jina gani?
Show ya Founder,
Mhm.
sijui, sina uhakika sana sana, na imani ni atakayepata kadi ndo atakayeona, atakayejua.
Right. Mhm. Right.
Maana mimi mwenyewe hizo kadi zenyewe ziko kwenye uongozi wa Masifa, kwa hiyo mimi sijajua imeandikwa kitu gani.
Okay. Right. Okay.
Kwa hiyo wenyewe ndo waandalizi, na imani hayo yote ni mambo ambayo yanawahusu wao.
Yeah. We ni mtu ambao unamtengenezea magoma mdogo wetu nini studio pale anarekodi vitu kama na hivyo, sawa. Na tukiachana magoma mawili ambayo ameandaa na yapo out sasa hivi, inayofuata ni ngoma gani?
Inayofuata ni goma kubwa sana.
Mhm.
Kwa hiyo
Ya kimapenzi, ya maisha, kwa wapambanaji nini?
maisha kwenye maisha tupo tumefanya, lakini itakuwa kitu tofauti kidogo.
Right, okay. Mhm.
Haitakuwa kama hizi zingine. Kwa hiyo na imani tunataka tufurahishe mashabiki.
Okay. Right.
Tunahitaji tuongeze fan base ya watu tofauti tofauti, ili mradi, maana kuna ambao wanapenda hiki, kuna ambao wanapenda hiki.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo Founder TZ ni mtu ambaye anafanya aina yote ya muziki.
Right. Okay.
Kwa hiyo unaweza nikamwambia dogo pita humu, na anapita kweli, yani mule mule.
Mhm. Yes. Right.
Kwa hiyo na imani kitu ambacho kinakuja mbeleni ni kitu kikubwa ya zaidi.
Okay.
Tunatoa
Tutegemee kupata ngoma la piano au ni magoma tu, style yake hii nitatokaje na ni support?
yoyote na yoyote inawezekana. Unajua muziki ni biashara, kwa hiyo kokote utakapoangukia ndo huko huko.
Okay. Asante sana kwa time yako.
Haina noma.
Tukutane tarehe 30.
Ya tariki 30 tuko na Founder TZ ukumbini, kwa hiyo ni mwendo wa vibe kama ilivyo Alobo Vibe.
Yeah. Okay. Au sio? Shukrani kwa time yenu.
Haina noma.